Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, hayawi hayawi sasa imekuwa neema kwa bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, namzungumzia Iddi Salum PIALALI, unaweza kumuita Iddi PIALALI mzee. Yes, au unaweza kumuita Simba. Tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023 anatarajia kucheza pambano la kimataifa na kinara lakini pia bingwa kutoka nchi ya Namibia. PIALALI anaondoka siku ya leo kuelekea katika nchi ya Namibia kwenye pambano lake la kimataifa, pambano ambalo limepangwa kupigwa raundi 12. Hapa atakuwa anawania ubingwa wa WBO Africa, yani World Boxing Organization Africa, welterweight kilogramu 66 dhidi ya bondia Charles Shinima, raia wa Namibia. Mpinzani wa Iddi PIALALI Shinima, hii sio mara yake ya kwanza kucheza na bondia kutoka taifa la Tanzania. Ameshawahi kucheza na bondia Mohamed Matumla, pambano la kuwania ubingwa wa WBO Africa, pambano ambalo lilipigwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021, na bondia Shinima aliweza kuibuka na ushindi na aliweza kupata matokeo ya knockout kwenye raundi ya pili kati ya raundi 10 ambazo ilipangwa kuchezwa katika mchezo huo. Shinima jina lake kamili anafahamika kama Panduleni Charles Shinima aka Sunshine. Huyu ni bondia mwanajeshi wa jeshi la Namibia, yani NDF, nazungumzia Namibia Defense Force. Alianza safari yake ya mchezo wa masumbwi kwenye mchezo wa ngumi za ridhaa, anazungumzia amateur, lakini pia aliweza kuingia kwenye ngumi za kulipwa, yani professional boxing mwaka 2017, ambapo pambano lake la kwanza alipata nafasi ya kupanda ulingoni ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 7 dhidi ya bondia Sarif Nsangu raia wa Cameroon, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 4, na kwenye pambano hili Shinima aliweza kuibuka na ushindi wa kumpiga KO raundi ya pili tu baada ya kupanda ulingoni. Mpaka sasa ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2.5, anacheza kwenye uzito wa welterweight kilogramu 66, anashikilia nafasi ya 52 kidunia kati ya mabondia 2092. Wakati huo katika nchi ya Namibia anakamata nafasi ya kwanza kati ya mabondia 14. Mpaka hivi sasa ana jumla ya mapambano 16 na hajapoteza hata pambano moja, lakini kwenye wastani mapambano 11 ameweza kushinda kwa KO. Mafanikio yake mengine kwenye mchezo wa masumbwi, hasa kwenye ngumi za kulipwa, huyu bwana anamiliki mikanda miwili. Mkanda wa kwanza wa taifa la Namibia, anazungumzia Namibia Super Welter kilogramu 66 Taita, lakini pia ana mkanda wa WBO ambao anaenda kuutetea dhidi ya Iddi PIALALI. Iddi PIALALI ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 1.5 mpaka hivi sasa, anacheza kwenye uzito wa welterweight kilogramu 66, anashikilia nafasi ya 292 kati ya mabondia 2096 92. Wakati huo katika taifa la Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 40 kwenye division ya welterweight. PIALALI ana rekodi ya kuwa na jumla ya mapambano 40 akiwa ameshinda 31, amepoteza 8 na kutoa sare pambano moja. Hizi ndio rekodi za mabondia wote wawili ambao wanaelekea kwenye mchezo huu ambao utapigwa Septemba 1 mwaka huu 2023, na tunaamini ya kwamba Iddi PIALALI ni moja kati ya mabondia ambao watakuwa wamejiandaa kwa uzuri kuelekea kwenye hili pambano. Endapo atafanikiwa kucheza hili pambano, Iddi PIALALI atakuwa amejitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kujiandaa na pambano lake ambalo limewekwa ahadi dhidi ya bondia Mfaume Mfaume, na endapo atapata nafasi ya kuweza kushinda ubingwa huu wa WBO, basi itakuwa rekodi nzuri kwake na kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kusogea kwenye mchezo wa masumbwi ya sasa kwenye karia yake. Sisi tunamtakia kila laheri Iddi PIALALI kwenye mchezo huu wa historia, mchezo ambao utapigwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023 kwenye kuwania ubingwa wa WBO dhidi ya mpinzani wake Shinima.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.